Watu wengi tumekuwa tukishindwa kusonga mbele kwa sababu tuna marafiki wa kwenye raha, lakini hatuna rafiki wa kwenye shida. Sikiliza nikwambie, ukipata rafiki wa kwenye shida, huyo rafiki mshikilie sana. Na huyu rafiki yupo, sema watu wengi wameweza kumkataa, lakini ni rafiki bora sana kwenye maisha yako. Na watu ambao tumeweza kuambatana na huyu rafiki, maisha yetu siku zote, hata tunapokwama, yeye hunyosha mkono wake. Hata tunapoona tumefika mwishoni kabisa, basi yeye hufungua njia, kisha tunasonga mbele. Pale tunapoona milango ya baraka imefungwa, basi yeye hujitokeza mbele zetu na kuweza kufungua mlango wa baraka, kisha husonga mbele. Sasa watu wengi hawana rafiki wa kwenye shida, bali wana marafiki wa kwenye raha tu. Unapopata shida wanakukimbia, lakini kuna huyu rafiki wa kwenye shida sana ambaye ndio mwokozi wa kila jambo. Unapotaka kufanya ukishindwa, yeye hutokea. Unajua ni rafiki gani? Ni rafiki mzuri sana, sema wamemkataa. Ni Yesu mwenyewe ambaye hakuna mtu ambaye atakuja kufanya ukombozi kama jinsi yeye alivyofanya. Mpaka leo tunavyozungumza, hakuna mtu ambaye ameweza kuweka historia ya kumwaga damu pale msalabani tofauti na yeye. Huyo ndo rafiki sahihi sana kwenye maisha yako, kwa sababu aliweza kutoa mwili wake, aliweza kutoa uhai wake, alikubali damu yake imwagike. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya wewe unayenisikiliza hapo. Fanya jambo moja, mtake rafiki wa kwenye shida kuliko kuwataka marafiki wa kwenye raha. Huyu rafiki niliye naye ambaye ni rafiki wa kwenye shida, kwangu mimi maisha yangu yana raha sana. Pia nawe nakukaribisha sana, mtake Yesu, maana Yesu ndo kiongozi wa maisha yako. Kwenye daraja yeye anakuvusha, kwenye milima yeye anakubeba, kwenye mabonde anahakikisha unavuka salama. Mungu akubariki sana. Langu jina Benjamin Maega. Watu wengi tumekuwa tukishindwa kusonga mbele kwa sababu tuna marafiki wa kwenye raha, lakini hatuna rafiki wa kwenye shida. Sikiliza nikwambie, ukipata rafiki wa kwenye shida, huyo rafiki mshikilie sana. Na huyu rafiki yupo, sema watu wengi wameweza kumkataa, lakini ni rafiki bora sana kwenye maisha yako. Na watu ambao tumeweza kuambatana na huyu rafiki, maisha yetu siku